Nataka nifikishe rambirambi zangu na kwa niaba ya watu ya Nyandarua kwa familia ya Dr. Peter Gitau, mama mjane pamoja na watoto wa Dr. Gitau. Sisi tunataka kuwaombea faraja kutoka kwa Mungu, awafariji, awe na nyinyi wakati huu mgumu. Sisi watu ya Nyandarua tulikuwa na shida kidogo hapa, na pia nataka niwaombe wageni wetu msamaha. Najua mmepitia kwa barabara mbaya sana. Tulipata shida ya mbunge wa hapa, huyo mwenye tuliondoa anaitwa Kioni, kwa sababu tulimpatia kazi ya kujenga barabara, akaamua kuonyesha watu video. Sasa hapo ndio shida ilitokea, na tukampatia ruhusa aende akaonyeshane video. Tulikubaliana na Mama Faith kama kabisa hiyo biashara ya kuonyesha watu video anataka kuendeleza, tutamtafutia mahali kaduka, tutamwekea video hapo, atakuwa akionyesha watu na ataendelea. Sisi tulikuwa na shida watu ya Nyandarua hapa, kulikuwa na watu walikuwa na tusumbua, majina yao ilikuwa inaanza na K, na tulideal nao wote. Mtu anaitwa Karoa, mtu anaitwa Kimemia, mtu anaitwa Kimunya, mtu anaitwa Kioni. Shida yetu ilikuwa watu wanaanza na K, na wote tulipeleka nyumbani na Mungu ametusaidia. The heroes of this election yenye tulikuwa nayo ni wananchi wa Kenya, walipiga kura na wakarudi nyumbani na wakaweka amani. Na mimi nataka niwaambie hata wale ambao tunashindana nao, wananchi wa Kenya waliongea, walizungumza na wakazungumza kwa sauti kubwa, na kila mtu amerudi kazini. Msitusumbue na maneno ya koti, sijui maneno ya hiki. Mimi nashangaa mtu akisema ameibiwa kura. Mimi nimezaliwa 1991. 1997 nikiwa na miaka 5 mtu akasema ameibiwa kura. 2002 nikiwa kijana mdogo mtu ameibiwa kura. 2007 nikiwa mtoto wa primary umeibiwa kura. 2013 nikimaliza high school umeibiwa kura. 2017 nikiwa karibu university umeibiwa kura. 2022 nimekuwa senator umeibiwa kura. Shida ni wewe ama ni watu ya Kenya? Shida ni wewe ama ni IEBC? Shida ni wewe ama ni Chebukati? Kwa hivyo shida tunajua ni nani. Sisi tunashukuru watu wa Kenya, mlitusaidia hiyo kazi ya kuweka huyo mzee kwa sababu tunamheshimu kwa wheelbarrow polepole, hatukukimbiza sana mpaka pale Bondo aende atulie, na tutampatia ile heshima yake ya kumalizia. Asanteni sana na Ngai amurathime.